Hakuna mambo ya vugu vugu. Hiyo sio Kiswahili. Tunasemaga baridi au moto. Mambo ya vugu vugu maana yake tulikosa Kiswahili cha kuweka hapo. Unakaa katikati hivi. Unakuwa kama fisi. Huku unataka, huku unataka, dunia unaitaka. Tumesema kanisani hapa hatuji na suruali. Suruali unataka, sketi unataka. Uwe mwanaume sasa na mwanaume mwanamke. Maana hausomeki sasa. Tumesema hazitaki suruali hapa kanisani. Unataka suruali unataka na sketi unataka. Wewe una jinsia ngapi? Una jinsia ngapi? Wewe mwenyewe huwezi kuona unakuwa na ukichaa uliochanganya mafaili. Una jinsia ngapi? Maana una jinsia mbili maana yake. Yaani huwezi kucontrol, hamna roho hapo. Huwezi kucontrol akili yako kwamba hapo ina jinsia mbili au moja. Kama moja si inaeleweka. Tumesema sasa hivi ni female au male. Hakuna mjadala. Hii changanya changanya yako hii unakula kofi. Sasa nilikuwa sijui mizimu, hakunaka hiyo. Nimesema kizazi kipya, kizazi kipya kipi? Uzingatie utakatifu, yaani useme kuna kitu hujui. Hii dunia, yaani mbinguni, useme hii dhambi nilikuwa sijui vizuri. Sawa sawa. Unakula kiberiti.
Hatuwezi kuweka sheria, lakini kanuni ya Biblia ni kujisitiri. Vazi lolote likishindwa kutimiza kujisitiri, yaani hii ni Biblia. Alafu TAG mna tatizo, yaani mtu akitaja mavazi tu ameshaharibu ujumbe. Hivi mna akili gani? Namshukuru sana Baba Askofu Mkuu, amekuwa akiongea sana. Sasa kuna hata hii suruali kwa mfano za kukata hapa, si ndio? Inaitwa nini hasa? Naomba mwanaume atuambie katakei maana yake nini, kirefu chake. Mnaielewa kirefu chake? Wazee mnaielewa? Sasa mwenye kifua atuambie katakei, ile kata na kei ni nini?